We mama we, we mama we.
Mama mwali Kana mipombe baba lali kala chali.
Twende.
Wale vijana ambao wanashinda shinda baa wenye mtindo wa kulewa, wakishalewa wanaanza kukusifia.
Tuelekezane kabisa, tushachelewa, hatuna muda. Tunakwenda kunywa wapi?
Twende baa leo, unaweza sisi tunaenda wapi?
Shida yetu kubwa kama unadhani ni kila siku unatuonaga tunakujaga hapa eh. Makoo haya sasa yameshakauka.
Hili swala la ulevi ambalo limekisiri katika hichi kijiji unalichukulia hatua gani?
Unajua bwana, wale vyao ambao wanapita barabarani na kuimba hivyo ni wale walevi wa makorokoro ya mataputapo, magongo, sio bwana. Lakini kwenye mabaa serikali imeweka utaratibu.
Katika sisi hapa wawili handsome boy nani?
Tandika chukua barabara. Wewe nakupiga sasa hivi hapa. Kwa mimi siwezi kujua wamelewea wapi.
Mtu barabarani anapita anaimba imba, oh akina mama nyanyukeni, chaombea akaja baba, nimekaa na madevu yangu, alafu kama naimbiwa. Kitu mlichokifanya kwa mke wangu ni kikubwa, na kesi imefunguliwa China Beijing.
Hujui kuchagua.
What is happening?
Wewe tunaenda kwenye birthday.
Jamani,
Nilikuwa wapi? Si nilikuwa nyumbani mimi.
Sikia nikwambie mwanaume, huu mguu unaouona hapa nimetoka kwa chumvi nyingi huko.
Ndio.
Unajua nampenda sana mume wangu, lakini pia naye nakupenda. Afu kumbuka kila mtu ana nafasi yake.
Diwani anatoka na wake zetu. Sasa unajua bwana, uongozi mpaka ufuate uongozi, tena kama diwani mpaka upige picha, utafute sima karatasi, uandike barua, barua itoke kwa mjumbe. Sasa yule rafiki yako tukasema bwana tukupate wewe, utamwambia diwani.
Lete viatu. Kama viatu.
Vipi na uko tayari nikusamee? Nikupe masharti?
Kaka, mimi naona kama tutasameana tu kesho.
Kesho eh? Ah. We umeambulia kidogo. Tafute baadaye.
Wewe bwana unawagaia pesa, lakini kumbe hao vijana wanaenda wanalewa, watu wanawaita walevi mbwa. Sababu kubwa ni wewe diwani. Alafu kitu kingine cha ajabu unachokifanya, unawachukua wake zao wakati hao wanalala katika maubanda ya pombe, wewe nao unalala na wake zao. Udiwani gani?
Kwa nini akupige mwanamke? Huo ufala.
Ufala, nimegundua kitu. Mimi nataka nimkomoe. Namwekea sumu.